Basi unakashika unakakumbatia mdomo. Mama alikuwepo kati anasema na baba. Sasa familia, unajua mama ndo mwenye uchungu, kuna upendo anaanza kukupa. Unakuta saa 8 anakupashia maji, wewe unajiona uko sawa, ila yeye anaona huyu ameachwa. Msimpe vitu vya baridi jamani. Na mimi nina kiwanja nani kule. Sijaenda muda ila nyie vitu vya kupewa hadi nimesahau. Na kiwanja Kigamboni huko. Kuna kaheshima. Alafu mzee anajua kujenga ni sawa na mkoani. Imefika wapi? Namwambia baba iko pale pale. Wewe mbona ukarabati nyumbani? Haya. Unajua mi mama hailizi hazijui. Kwa dada alikujaga nazo mama kazitupa. Eti nimeona nikajua vimiti. Okay. Sasa jamani, ndio maana nasema hii dunia kila mtu ana matatizo yake. Wakati wewe unapoteza kumbukumbu, kuna mtu amepoteza funguo ya gari hapo. Ana viwango vya shida vimezidi. Yaani nimesahau kila kitu. Haya. Kuna mtu amepoteza hii jamani, ni Range Rover. Hii hapa. Mmeshtuka, usidharau mtu, salimia wa pembeni yako sasa. Jamani ujiangalie mfukoni mwako. Hizi nyingine ni za makufuri ya kawaida. Ah, ni wewe blaza. Ah, simama wakuone kaka. Range sio Vitz, simama. Hata hii sio ya kurusha, ni ya kuleta baba. Vise, kiredio, mpe yule. Mpe baba. Mpe baba. Kutembea kwa miguu kuna kuondesha. We na mbu mnahangaika pamoja. Kama nguo unazo tuzione. Huwezi kawa unasema una nguo nyingi unazificha ndani, njoo nazo. And by the way, da suti simama hapo blaza. Huyu bwana ndo mtu aliniletea hii suti, makofi kwake. Ah, blaza umetengeneza njia yangu. Kama kuna suti imeenda ni hii. Ya, asante sana bro. Umezungumzia, ulimtaja Koi. Koi popote ulipo, I appreciate you bro. Ni bosi wangu Koi, tumpigie. Bila wewe Koi Mbeya baridi, sijui akina mama wanaishije. Koi uko wapi bosi wangu? Ah, ubarikiwe sana. Nilimpelekaga Koi nyumbani nikasema idi hata anavyonilipa ajue anamlipa mtu anayetegemewa. Na uzuri wa Mbeya ukija wanakublandi. Yaani kuna hivyo vyombo alilia Koi mama, tusialete zile sahani za Koi. Tutakupa tu jina. Na ndio maana Mbeya wadada wengi Wanyakyusa yaani hadi wakupeleke kwao ni amejihakikishia kwanza kwa marafiki zake. Kwa sababu mama akimuona bebi wako asipompenda anachekea chini chini. Alafu siku kijichanganya kikosea anasema anayekupa kiburi yupi? Ndio yule akipanda uso kiko nyuma nyuma. Wanyakyusa mabaka abantu. Shangazi, makofi kwake shangazi. We. Piga ua shangazi kwa kinaana tunaoa. Hey, yeah. And before sijamuita mtu anayefuata, ile package yetu ipo. Ije basi, ije. Ije jamani. Ah, pana zawadi kidogo hapa kwa couple yenye confidence ambayo ina uhakika haina kando kando, hata ikimuona kiredio haikimbii. Haya kiredio imefika hatua hadi mimi namkimbiaga. Sasa namkimbia nini? Amekaa kinafiki. Ah, asante sana mama. Ilete tu hapa. Ndalo, pisha mgeni apite. Karibu sana hapa dada. Nani Dula, pandishe hapo hivyo vinateleza. Vijana wangu. Sawa. Vunja simu. Bolo kavunja simu kuliko kuvunja ukaribu. Wow. Karibu sana. Okay, so tuna product hapa. By the way, makofi kwake Karen Simba. Hebu tumshangilie jamaa. Huyu ndio mna kwenye video. Dada, ni ambassador wa Dream Cosmetics. So tuna package hapa ambayo ni zawadi kwa couple yoyote, si ndio mama? Am I alright? Hebu ongea kidogo.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Karen Simba na ni ambassador. Na usiku wa leo nina zawadi kwenye kapo ambayo mmekuja pamoja. Kwa hiyo nina zawadi yenu jamani, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Kesho marafiki zake ndio yule wa misuti ya njano kaona. Nimepewa jina. Okay, asante sana Karen. Oh, kwa hiyo jamani, kapo ambayo yote iko, yani mko verified. Hata mkimuona mtu wa kanisani kwenu amkimbii. Ehe. Sasa dada, kaka umeshathibitisha. Makofi kwao jamani. Yaani hii ni sana polisi ya kuuliza una bangi, unasema ndio ninayo. Ilete. Ah, okay, karibu sana. Ya, njoo mchukue, njoo nimchukue, mkabidhiwe na Karen Simba. Dream Cosmetic jamani, wana vipodozi vizuri. Yes. Msubiri mwenzio. Jamani, jinsi ya kumshika mwanamke ni hivi. Vijana, maana mnawavutaga tu watoto wa watu mpaka mnawabandua kucha. Wow, nice. Karen wakabidhi hao. Hongereni sana jamani. Kuwa pamoja Januari hii. Nyumba nyingi zinanukia sana dagaa. Asante sana. Mungu awabariki bro. Karen, asante sana. May God bless you. Umepata ile picha, mtu wa picha? Kesho watu wa kanisani. Yaani alikuwa anamwangalia kwa uchu. Dar es Salaam imemmeza. Ukimezwa na da. Alafu Dar es Salaam ubaya wake, unaweza ukawa tu ulikuja unajiona unapendezaga. By the way, ukitaka ujue wewe unavaa vibaya, nenda Mlimani City Jumamosi. Ndio unagundua kumbe hizi nguo zimepauka. Hujawahi kuwa na shati lako fulani nyeupe uivaagi, unaamini ni nyeupe. Siku wakitangaza ibada ya kuvaa nguo nyeupe ndio unagundua kumbe hii ni ya Dona. Mpaka watu wanakutambua kwa nguo. We dada, wewe hapo wewe. Unaitikia kwa kichwa mimi, huyu mwenye shati la Dona, huyu huyu. Jamani mna enjoy sio? Ya ambao umesimama mtusamee jamani da. Kucheka huku unasimama ni ngumu, unakuwa kama umetetemeka. Ukimwegamia mtu sogea red eyes. Okay. And Juma Jicho hapa alikuwa anaongelea Vingunguti, eh. Ni kweli Vingunguti? Hapana. Unajua kuna muda unapewa kitu hadi unasema hivi hao inawalipa kweli? Alafu ukipita ndo kama hivi asubuhi, maana wale kila nyumba mtu anauza supu. Kuna supu za ngozi. Unashangaa kumbe ngozi ina nyama na hatujui, watu wana siri nyie Vingunguti. Kutana na wadada wa Vingunguti wanatuwei. Walingo utafikia watokei machinjioni kule. Unapita nyuma ya nyumba unasikia mtu anasema naomba ulimi. Naomba ubongo, unajua we. Ubongo. Ndio uko na heka heka unatafuta chumba. Sasa mimi naomba tu ngozi, ngozi. Abantu hapa barosi. Haya. Yaani kama hutatoka na chochote basi hakikisha umetoka hata na neno la mwaka. Tutaliachilia mwishoni.
Umemwona wakazi?
Ndio, nimemuona wakazi.
Je, amecheka?
Ndio, amecheka na meno aliacha nje. Tiru, tiru.
Nge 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 nge. Ama hakika wakazi wa Marekani ameenjoy.
Ndio, tena bila kinyongo.
Je, umemwona bosi wako?
Ndio, Lamata Lea nimemuona. Tiru, tiru.
Nge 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 nge. Ina maana Koi sio kitu chako kwa sasa?
No, no. Kipotoshi.
Ndio.
Koi ndiye alinitoa Mbeya. Hivyo namuheshimu kama baba Eliud.
Toa neno moja kati ya Lamata na Koi, nani bora?
Tiru, tiru.
Nge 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 nge.
Kipotoshi, kipotoshi, kipotoshi my daughter.
Ah. Eliud my son, unanikosea kwa kweli. Niko vizuri, sijatenguka.
Tiru, tiru.
Nge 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 nge.
Unataka kumfananisha Lamata Lea na Koi mzungu?
Kwa hiyo Koi si chochote.
Sijasema hivyo, umeninukuu vibaya. Tiru, tiru.
Umemwona Simkita?
Ndio, nimemuona. Si ndiye anauza iPhone 7?
Ndio. Je, amekupa chochote wakati mimi sipo?
Hapana.
Basi
hana moyo wa kutoa.
Basi simkitaa, nyanyuka kabla tujakuumbua.
Tiru, tiru.
Nge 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 nge.
Je, Kipotoshi tumekuja kwenye harambee au kuperform? Mbona wachangisha pesa? Ndivyo tulikubaliana?
Je, hizo pesa zikitoka hautochukua chochote?
Hapana, pesa mwanaalamu, nitachukua kichache. Safi.
Basi ambaye alikuwa hataki ndo anapokea. Hakika njaa ni mbaya sana.
Kipotoshi.
Je, tuendelee kutaja watu tunufaike na chochote?
Kama imekupendeza na tunabarikiwa, fanya hivyo.
ndio, Sawa. Je, umemwona Bongo Magari?
Ndio.
Bongo Magari ni nani?
Bongo Magari ni kijana aliamua kuacha uhuni na kujitafutia kwa njia halali. Je, hicho kitita ulichopokea kutoka kwa Alice unajua kimetoka Lamata Village?
Hapana. Moja anatuhesabia 2, 3, 3, 4, 5.
4, 5, Kipotoshi. Najua wewe ni mwaminifu.
6, 7,
8, 8. Anajua ambao tuna majukumu. Kipotoshi, kwa maneno uliyoongea ni wazi wewe ni mtu wa starehe.
Ina maana tuendelee kutaja watu au nifanye performance?
Nafikiri
tuulize kwanza waliopo kama wanapendezwa na utoaji huu.
Yes. Je, Watanzania, je, mnafurahi na kile tunachopewa? Je, ni kweli hana baya tajiri? Kama jibu ni ndio, haki zote zimehifadhiwa.
Je, umewaona Coditech?
Yes, nimewaona.
Wamekaa wapi kama umewaona?
Mkono wangu wa kuume.
Basi hakika Coditech huwezi ukatuangusha. Ngengenge ngengenge.
Tiru tiru.
Usifikiri hilo draft ni kucheza kete, ni pesa zinaongea.
Ya.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Je, uoni aibu kupokea hela kwa watu uliowazidi umri?
Je, asante sana kwa kweli.
Asante sana kaka.
Je, pesa zako na zangu zipi nyingi, tuchange au kila mtu abaki na chake?
Nafikiri kila mbuzi angekula urefu wa kamba yake.
Abadani, usiolijua nikawa na usiku wa giza.
Kipotoshi, nikuache uwahudumie Watanzania.
Sawa, naomba ushike hizi pesa uende nazo kule, maana najua nitapata zingine.
Yes. Hakika mtu wewe na kitambaa cheupe muko hivi.
Najua hatujamaliza pesa ya ukumbi.
Yes.
Hizo hapo zitatusaidia.
Kipotoshi.
Naam.
Je, unajua kule Mbeya anamsomesha baba yangu?
Basi naomba hizo pesa ashike Lamata au Jomaster.